Baada ya miezi kadhaa tangu serikali ya mkoa wa Tanganyika imefunga kuondosha mindi kutoka mkoa wa Tanganyika kupelekwa katika mikoa jirani, siku ya Jumamosi Novemba 23, administrator wa tarafa la Moba siasa na udamini amefahamisha kwamba serikali ya mkoa wa Tanganyika imeamuru kufunguliwa tena kuondoshwa mindi kutoka ndani mwa tarafa la Moba kupelekwa katika mikoa jirani ya mkoa wa Tanganyika, hususan mkoa wa Kivu ya Kusini. Kilila Kalunga Laurent amesema kuwa kuamrishwa huko kwa kuondoshwa mindi kutoka ndani mwa tarafa la Moba kupelekwa katika mkoa wa Kivu ya Kusini ni makubaliano yaliyoafikiwa kati mwa serikali ya mkoa wa Tanganyika na serikali ya mkoa wa Kivu ya Kusini kwa nia ya kuwasaidia wahami wa ndani wanaokimbia makazi yao kukimbia vita kati mwa wanamgambo Mai Mai wa Kongomani na Banyamulenge kwenye milima ya Minembwe, Kivu ya Kusini.
Kwa mpaka sasa tumeona kwamba province imekuwa na chakula na wakubwa viongozi wa province wa province nyingine yetu ya Kivu wanakuwa na njaa. Kwa hiyo ni serikali moja ya Kongo. Alors province inasema kumbe kwa hivi kule kwenzetu kunakuwa matatizo ya chakula, tunaruhusu ile gunia 5,000 ifike pale kwa kusaidia wenzetu. Ndiyo wakati waelewe hii, tumesema kwamba Kongo iko na province 26. Kwa hiyo kama province mwenzetu anasikia njaa, yafaa tumsaidie kwa chakula.
Gunia 5,000 ama zaidi cha mindi kitaondoshwa kutoka bandari ya Moba hadi bandari ya Uvira. Tayari kiasi cha karibu gunia 1,000 cha mindi kimesafirishwa kutoka ndani mwa tarafa la Moba kupelekwa Uvira na meli Faraja. Nikiripoti kwa niaba Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.